Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tuna yapi? Ukurasa 32 katika Qasasi Nabiyin, tujali katika visa vya anbiyai. Anasema qasasul ghabirin, kinyume chake qasasul anbiyai wal mursalin. Naam, wafdu ila Yaqab, ni ugeni sasa unamfika mzee Yaqub. Jarama yajri, nini kilitokea? Twende nami. Walamma tafaqu ala hadha arrai, walipokubaliana kuhusiana na rai, jau ila Yaquba, walimfuata mzee Yaqub katika hasadi waliokubaliana kwamba huyu bwana tumfanyeje, tumtupe katika kisima tu kwa potelee mbali. Sasa wanamfuata mzee Yaqub. Wakana Yaqub yakhafu ala Yusufa kathiran, Nabii Yaqub alikuwa anaogopea sana kufanywa madhila na mabaya na machafu Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam sana. Wakana yarifu, na alikuwa anajua anna alikhwa, ndugu zake hawa, yasuduna, watamfanyia hasadi tu, wala yuhibuna, hata kumpenda hawana mapenzi naye. Afanye nini? Yaqub la yusiru Yusufa ma alikhwa, akawa sasa hamtumi Yusufu na ndugu zake katika chochote, aende mwenyewe au waende wao, wao wamwache Yusufu alayhi salatu wasalam. Wakana Yusufu yalab, Nabii Yusuf alikuwa ni mpenda mchezo, anapenda michezo ma akhihi, pamoja na ndugu yake Ibn Yamin, wala yadhhabu ba'idan, kwenda mbali haendi. Wakana alikhwa yaarifuna dhalika, na ndugu zake walikuwa wanajua hilo sawa. Walakinnahum azamu ala sharri, wao waliazimia tu sawa sawa, kama mbaya mbovu haina shida, mbaya mbovu tufanye. Wameazimia shari, jamani, hakuna kurudi nyuma, ahadi yetu ni ile, tumfanyie kitu inaitwa hamna hapa. Qalu ya abana, walimwambiaje mzee, sikiliza, limadha la nursilu maana Yusufa, we kwa nini ututumi na Yusufu mzee wetu, una shida gani baba? Limadha la nursilu maana Yusuf, kwa nini ututumi na Yusufu bwana, tunamtaka tutoke naye sawa. Madha takhafu, unaogopa nini bwana mkubwa? Wanamwambia baba yao, baba unamwogopa nini? Unaogopa nini? Nasema huwa akhuna al-aziz, ni ndugu yetu kipenzi bwana. Wanamcheza sherehe, huwa akhuna al-aziz, huwa akhuna al-aziz. Anamwambia huyu ndugu yetu mkubwa, wa akhuna saghir, lakini kama haitoshi ni kaka yetu mdogo. Wa nahnu abna'u abi, sisi ni watoto wa baba kama ilivyo yeye. Wal ikhwa daima yalabuna jamia, ndugu bwana, sisi sote tumezaliwa na baba mmoja, wewe hapo. Na inazoeleka kwamba ndugu siku zote daima yalabuna jamia, hucheza wakicheza pamoja. Inakuwaje huyu unamwambia acheze hapo alafu hawai kurudi, sisi unatuacha tuende mbali? Falimadha la nalab wa nahnu wanalab jamia, kwa nini hatucheze naye sisi na tucheze naye? Falimadha la nadhhab, kwa nini hatuendi naye? Nahnu sisi wanalabu jamia, na tukacheze naye, kwa nini? Arsilu mana, mtume pamoja na sisi mzee. Ghadan, kesho, yarta, tukatembee tembee, wayalab, kisha akacheze. Wa inna lahu lahafidhun, sisi tutamhifadhi mdogo wetu bwana. Wakana Yaqubu sheikhan kabir, Nabii Yaqubu alikuwa ni mzee sana. Wakana Yaqubu aqila, Yaqubu mzee huyo alikuwa na akili, halima, mpole sana. Wakana Yaqubu la yuhibbu an yabuda minhu Yusuf, alikuwa pendi awe naye mbali kabisa, kwamba ni mwache masaa mawili kuna nini? Wakana yakhafu ala Yusuf kathira, sema nimwogopee Yusufu huyu kwa mambo mengi anaweza akampata katika kuondoka kwake. Faqala li abnai, anawaambia vijana wake, ni watoto, akhafu an yakulu dhib, mimi naogopa anaweza liwa mbwa mwitu huyu akiondoka nanyi kesho. Wa antum anhu ghafil, na nyinyi mkiwa mko kwenye ghafla zenu mnacheza, alafu ajaliwe na mbwa mwitu kizembe tu hivi, hapana abadan. Wanasema aqalu, walisema haiwezekani mzee, milele sawa. Kaifa yakuluhu dhib, mzee analiwaje na mbwa mwitu? Wa nahnu hadhiruna, tukiwa hapo tunamuona, haiwezekani. Shay'un la Yumkin abadan. Wa kaifa yakulu, analiwaje sasa? Wananu shubanan aqiya, sisi ni vijana wenye nguvu bwana. Wa adhina Yusufu li Yusuf. Sasa hapa ndo akatoa Yaqubu, so Yusufu. Wa adhina Yaqub li Yusuf, baada ya kumpamba pamba maneno akamwambia haya, kesho muende naye basi, kama ndio hivyo muende naye, lakini bado ana wasiwasi. Ila alghaba, ma jangwani, sehemu palipo hakuna watu, ndio ghaba. Tutaangalia hapo ghaba nini kilitokea, madraka malghab.